Happy Valentine Day, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi ni VOS Voice of Siaji hapo machoni Bongo Digital TV, kituo namba 1 ambacho kinakupa burudani lakini pia updates tofauti tofauti za matukio mbalimbali hapa duniani. Lakini pia kama ambavyo nimeku updates before kwamba leo ni February tarehe 14, 2024, kwa maana siku ambayo inawakutanisha watu ambao wanapendana kwa wish au siwe, kutokana na ukubwa wa siku hii ambayo watu wote tunaelewa ni siku ya wapendanao, au sio? Kama ambavyo umetumia time yako kumposti mtu unayempenda kwenye status huko WhatsApp, lakini pia kwenye page tofauti za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, basi kuna couple nyingine mjini hapa ambayo nayo imetumia nafasi hiyo kumposti ama kupostiana vile ambavyo wanaweza kuhakikisha wanaonesha jamii ama watu ambao wanawafuata kiasi gani ambavyo wanapendana, lakini pia namna ambavyo wao wanasemwa sana kwa sababu unajua ni couple za mastaa, au sio? Sasa Haji Sunday Manara pamoja na Zaylissa tunaelewa ni watu ambao wapo katika mahusiano kwa kipindi cha muda fulani hivi, na katika couple ambayo imekuwa on trend kwa muda mrefu ni hii, kwa sababu unaelewa kwamba Zaylissa before alikuwa ni mwanamke wa Dulla Makabila. Kwa hiyo baada ya Dulla Makabila kuachana naye and then kwa muda mfupi toka tayari ameingia na mahusiano na Haji Sunday Manara, kidogo ikawashtua watu wengi sana, kwa nini imekuwa ghafla kiasi hiki, au sio? Sasa watu wakaanza connect dot, pengine alikuwa na mahusiano before. Unajua Bongo tuna mambo mengi. Sasa Haji Sunday Manara bana ameweza kufanya jambo kidogo kuhusiana na siku hii. Hajaweza kuiacha siku ipite bila kufanya chochote kwa mwanamke wake Zaylissa. Sasa kupitia page yake ya Instagram, Haji Sunday Manara ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa na Zaylissa. Of course ni watu ambao walijiandaa kwa maana ya siku ya leo. Zaylissa katika picha hii amevaa just nguo nyekundu hivi, kama ambavyo unaona Sunday Manara kapiga za kisuti hivi, Zaylissa kashikilia ua jekundu, ni just kuonesha upendo tu, ni siku ya furaha sana. Lakini pia ambacho nimetaka nikudondosheni kuhusiana na ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameweza kuattach katika picha hii. Sasa Manara bana ameweza kuandika katika picha hii akasema kwamba Happy Valentine's Day, my beautiful wife, nakupenda sana na wewe ndio furaha yangu na ndio usingizi wangu. Kwangu mimi wewe ni mwanamke bora sana chini ya hili jua. Endelea hivyo hivyo my sweetheart, nitakuenzi kwa ukubwa mno. Manara akaendelea kusema kwamba sioni aibu wala haya kusema hadharani na kupenda sana. Umerejesha furaha yangu, umerejesha furaha na amani moyoni mwangu. Nao najihisi ni king katikati ya watu wa haja. Yes, nazikumbuka zile messages za wale kuku kwamba hatufiki siku ya leo ya Valentine's, eti tutakuwa tushachana. Wape salamu na anawaambia kwa mapenzi yetu na matakwa ya Allah, hii ndoa itatenganishwa na kifo tu inshallah. Kaka emoji za kushukuru akaendelea kusema kubwa ni dua tu mke wangu, tuzisuuze nyoyo zetu na mahasidi waendelee kuteseka na kuumia. So huo ndio ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameweza kuattach kwenye page yake ya Instagram, lakini pia ameiattach katika picha hii ambayo ameweza kuiposti hapa. Sasa Zaylissa alikuja kumjibu kwenye comments akasema mume wangu, akaweka emoji ya love, akasema thanks for everything, akaweka emoji ya kushukuru, akaenda kusema only God knows vile nakupenda, akamtag pale Haji Sunday Manara. Ni watu ambao ukitizama katika sura ya mitandao ya kijamii lakini pia katika sura ya maandishi haya ambayo nimekusomea hapa, ni watu ambao wanapendana sana. Diamond Platnumz akaja akaweka emoji ya fire. Sasa utakumbuka katika ile ngoma ya furaha ya Dulla Makabila aliweza kuachana watu wa Wasafi kwamba ni watu wanafiki sana. Dulla Makabila ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa na crew ya Wasafi, ni watu ambao wanapiga story sana. Diamond Platnumz ni washikaji, unajua, lakini pia Haji Sunday Manara pamoja na Diamond Platnumz nao ni washikaji. Kwa hiyo inamuia ngumu Diamond Platnumz kutosema chochote kwa sababu unajua combination ya mabonde ambayo tayari Haji na Diamond Platnumz wametengeneza ni bondi kubwa sana. Huwezi ukaacha kila kitu kipite, au sio? Unakumbuka Diamond Platnumz alikuwepo kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara wakati anamvisha pete, nadhani. Sasa baada ya hapo ndicho ambacho kilitokea katika nyimbo ya furaha ya Dulla Makabila. Sasa nimekupitisha huko kwenye ujumbe wa Haji Sunday Manara kuhusiana na Zaylissa katika siku ya leo ya Valentine Days, kujua nini ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiposti kwa mwanamke wake. Lakini pia ngoja nikwambie, Zaylissa pia hajaacha kusema neno kutokana na hii siku. Yeye Zaylissa ameposti picha ama kipande cha video ambacho kinaonyesha Haji Sunday Manara pamoja na huyo Zaylissa wamekaa kwenye kochi hivi. Lakini pia picha shot nyingine wapo kwenye just kama ngazi hivi, wanapiga piga story, wanacheza cheza, unaitizama hapo. Lakini pia katika caption ambayo alikuwa ameambatanisha akasema our first Valentine's husbands and wife, akika emoji.
Ya love. And then akaendelea kusema to you my lovely husband, akamtaga Haji Manara akisema I'm yours completely, ours baby, may Allah protect us. Akaendelea kusema I can find the perfect words to express my love for you, all I can say is thank you for loving me, au sio? Sasa hicho ni kitu ambacho Zaylissa ameweza kukiandika katika peji yake ya Instagram, na and then Rama Tarehe akaja kuweka emoji za love na mashabiki wake wengine ambao wanapenda couple, lakini pia wengine ambao hawapendi couple. So unajua lazima wawepo watu aina hii, au sio? Sasa nimekuletea story hiyo kuhusiana na hicho ambacho amekiposti Zaylissa, lakini pia Haji Sunday Manara kupitia peji zao za mitandao ya kijamii kuhusiana na siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa pili 2024. Kwako wewe imekaa vipi? Umemposti nani? Umemwandikia maneno gani mazuri mwanamke wako, mtoto wako, baba yako, ama wewe mwenyewe umejiwishi? Mimi ni Voice of Siraji VOS hapa nchini Bongo Digital TV. Kitu pekee cha kufanya wewe kuendelea kuexist hapa ni kubonyeza alama subscribe, kuhakikisha umejipa nafasi ya kupata updates kwa muda unaofaa zaidi, kwa maana kubonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa ama notification katika device yako kwa muda mwafaka zaidi, au sio? I'm sign out.